Kwa majina ni Joseph Otieno, CEO wa Internally Displaced Persons Support Initiative. Leo tumefurahia uamuzi wa koti. Jaji amenena mambo ya muhimu sana. Amesema ya kwamba PS wa Interior Omollo appear in person, yeye mwenyewe hapa kwa High Court. Tunamtarajia siku hiyo ya tarehe 26 ambaye koti imeorder, hiyo ni court order, ili ajiwasilishe yeye mwenyewe atueleze ya kwamba pesa tulisimamisha na court order, pesa zetu ziko, na kama ziko, kwa nini bado wamekaa na pesa zetu wataka kutupatia? Tumeomba hiyo siku, tumemngojea kwa hamu, tutakuja hapa kwa wingi ili kusikiza PS wetu, na tunaomba Mungu amguze roho yake, akuje na suluhisho ya jambo hili, akuje na pesa zetu hata ikiwezekana.
Kwa majina naitwa John Mwaniki, Secretary General wa hiki kikundi cha Internally Displaced Person Support Initiative. Tuna furaha kwa judiciary yetu kwa sababu imetetea mnyonge na ikaweza kumlazimisha ama kuamuru court order PS Omollo wa Interior ili aje hapa tarehe 26 May kuexplain ni maneno yetu imefika wapi.
Watuhurumie, watusaidie, kwa sababu hata wengi wetu hatuna makao. Wengi wetu hata kuweka chakula kwa meza ni ngumu. Unaona, tuko na watu 75,000, 75,000 waathiriwa wa 2007 2008. Na kutoka siku hiyo tunakujaga kotini, tunajaribu kutafuta nauli, na sasa tunaomba serikali itusaidie kwa sababu inaonekana tumefika mwisho.
Tumekuja kotini sasa, hii ni mwaka karibu ya 8. Tunakuja kotini kila wakati, tunaahirishwa, tunaahirishwa, na tumeomba serikali yetu tukufu iweze kutusaidia na hata Ministry ya Interior iweze kujua mambo yetu, kwa sababu hawa ndio walikuwa na mambo yetu, na mpaka sasa tunangoja hawa tuletee ile haki yetu ya kwamba wengine hawana makao, wengine hawana chakula, wengine wamekufa wakigojea hizi nini yao.
Tangu miaka 8 imeisha, hata si uko na nywele nyeupe na sasa naelekea kaburini. Mimi nataka kuuliza serikali yetu ambaye iko na rais, iko na President William Ruto, kutoka leo tarehe 13, leo tumekuja kotini hapa Nakuru, tafadhali atume jeshi lake ambaye ni la kazi lake likuje lituokoe, kwa sababu tuko na shida nyingi kwa miaka hiyo yote. Watu wengi wamelala kwa vile tumemuomba kwa nguvu na kwa uwezo, kwa vijana, kwa wasichana, kwa wamama na sisi wazee tumeshaumia sana.